Nimesema swala la ubatizo sio swala la kidini au la kidhehebu, ni swala la kibibilia. Kwa sababu Yesu asingebatizwa ingekuwa ni option kwamba no, ninataka ubatizo wa kuruka bendera, ninataka ubatizo wa kunyunyiziwa, ninataka ubatizo wa aina gani, au sihitaji ubatizo. Kuna imani wengine hawataki ubatizo. Na uzuri iko hivi, mtu akishamwamini Yesu anaweza kumjaza Roho Mtakatifu. Swala la kutii baada ya hapo ni swala lake yeye mwenyewe. Tauliza kwa vipi? Kornelio kwani alipomwamini Yesu hakujazwa Roho Mtakatifu? Biblia ukisoma hiyo Matendo 4, Matendo 10, kianzia hiyo 43, Petro 43 mpaka 47, Petro anasema tutawezaje kuzuia hawa wasibatizwe wakati wamepokea Roho kama sisi wenyewe? Amen. Yaani walijazwa Roho Mtakatifu. Petro alikuwa anahubiri, wale wakajazwa Roho Mtakatifu, Kornelio na ndugu zake wote aliowaita pale wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kushandalaizi pale. Sasa kushandalaizi kule kukamshtua Petro, anasema sasa tutazuiaje hao wasibatizwe? Akasema wabatizwe. Kwa hiyo kunena kwa lugha, mtu anaweza kunena kwa lugha hata kabla hajabatizwa, lakini hiyo is not an option kwamba sitaki kubatizwa kwa sababu tayari nimemwamini, tayari nimejazwa Roho Mtakatifu. No, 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 no. Kina Petro, wakina Kornelio walifanya hivyo na baadaye wakabatizwa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu mwenyewe alibatizwa ili aitimize haki. Tumalizie, ili aitimize haki yote. Na twende hapa. Je, ni ubatizo gani mtu unapaswa kubatizwa? Ukishaamini, ukishatubu dhambi zako, umeamua kumfuata Yesu, uwe umejazwa Roho Mtakatifu au kabla. Roho Mtakatifu anaweza akaja kabla hujabatizwa, akaja ukiwa unabatizwa, akaja baada ya kubatizwa. Hii yote Roho Mtakatifu anakuja. Wewe utajiuliza kwa vipi? Filipo alipoenda Samaria alikuta kule kuna kanisa kule. Walihubiriwa Injili lakini hawajajazwa Roho Mtakatifu. Na anawauliza mlipokea Roho Mtakatifu? Anaambia wala hata hatujawahi kusikia habari zake. Sasa niye mlibatizwaje? Anasema tulibatizwa tu kwa jina la Yesu. Piga mikono juu, wakashandalaizi pale. Sasa hapa safi sasa. Haleluya. Kwa hiyo unaweza mtu akawa amebatizwa pia ukapokea Roho Mtakatifu. Au siku unabatizwa, kuna wengine siku anabatizwa kwa kuwa aliweka moyo wake tayari wa kujazwa. Pale anasema Bwana naomba usiniachie hapa. Hapo hapo kwenye maji anapokea ujazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mimi sikuwekewa mikono ila nilikuwa na kiu ndani. Wakati tofauti tu nikajazwa wakati wake. Roho Mtakatifu akaachilia kipawa chake. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipata changamoto kidogo, unajua. Kuna watu wengine hawaamini juu ya kunena kwa lugha. Sasa hii inakuwaje? Hii, yeah. Lakini mimi nina furaha kama 500 zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza kuja anytime, na hiyo haiondoi kwamba usibatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ubatizo tumesema maana yake ni nini? Chovya, imasi, kuzamisha men kwenye maji. Katika Warumi 6 mstari wa 3 na wa 4 anasema, Warumi 6 mnaoandika kwa haraka haraka, Warumi 6:3-4 anasema tulibatizwa, tulizikwa pamoja na Kristo na tulifufuliwa katika mauti yake. Amen. Kwa mfano tunapowekwa kwenye maji, unapotolewa ni mfano wa kifo na kufufuka. Unauzika utu wa kale, unavaa utu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amehubiriwa Injili, anabatizwa, anauzika utu wa kale, anavaa utu mpya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Je, ubatizo unapaswa kufanywa kwa njia gani? Ndio hiyo, kwa njia ya maji mengi ya kuzamisha. Je, ni wakati gani mtu anapaswa kubatizwa? Ni pale ameamini.